Leo tunaendelea na tafsiri ya Suratu Yasin. Mashallah, the best sura, moyo wa Quran. Mtume anasema kila kitu kina moyo na moyo wa Quran ni Suratu Yasin. Tunajua umuhimu wa moyo, umuhimu wa moyo. Mfano sasa wa Quran tukaambiwa umuhimu wake ni sawa na mtu mwenye moyo, kwamba wewe hauwezi ukaishi moyo wako ukisimama mapigo, it means mtu ni bora. Kuna jamaa moja alichomwa kisu upande wa, ni movie lakini hiyo alichomwa kisu subhanallah, alichomwa kisu upande wa kushoto ambapo ni kwenye moyo, lakini kusema oh, watu wakajua ameshakufa. Movie lakini by the way kwenda hospitali, kumbe jamaa moyo wake uko kulia, kwamba bado anakuwa hai kwa sababu moyo wake haujachomwa kisu. Kwa moyo ni kitu muhimu sana. It means, lakini hiyo ni qil wa qal, ila moyo unabaki kuwa na umuhimu wake. Wa alaikum salam wa rahmatullahi Umm Kulthum. Moyo ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu, hauwezi ukasurvive bila ya moyo. Ukisikia magonjwa makubwa, moja ya magonjwa makubwa, mtu akiwa anaumwa moyo sio ugonjwa mdogo, tayari anaanza kutafuta tiba mbadala za kufanya na Allah wakuoneshe maradhi yao. It means damu haiendi vizuri katika mirija kwa sababu ya ugonjwa wa moyo. Kwa ni moja ya magonjwa makubwa sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ukhti Khadija. Mashallah. Nimewamisi sana wanafunzi wangu na imani inshallah baada ya Ramadhani tutaendelea na kozi yetu ingine, kozi ya darasani, masomo ya darasani kama kawaida. Leo tunaendelea hapa tuliposimamia katika Quran. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Tulisoma aya hizi tukielezea kisa cha kijiji ambacho Allah anasema kijiji ambacho kilitumiwa, hichi kijiji kilitumiwa mitume wawili. Wadrib lahum mathalan ashab alqarya idh jaaha almursalun idh arsalna ilayhim ithnain, pili tulipomtuma wa pili, fakadhabuhuma, wakamkadhibisha, faazzazna bithalith. Allah anasema tukatuma msaidizi watatu. Lengo la walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, tumetuma katika kila umma mtume, ani'budu Allah, lengo ni watu wamwabudu Allah, wajtanibu tawaghuti, na waepukane na matawaghuti, mashaitani, ibada za kishaitani. So hilo ndo lengo. Kwa Allah anafanya pia backup kwa mitume wake, tumisa mitume wawili, lakini bado katuma watatu. Jana tumekielezea mpaka qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun, wakiwa wanasema Mola wetu mlezi, walikadhibishwa hao, anajua kwamba hakika sisi tumetumwa kwenu. Rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Baada ya wao kuwaambia kijiji, kuwaambia kwamba yani nyie sio chochote, nyie ni kama sisi tu, nyie ni kama sisi tu, hatuwezi kuwaamini. Okay, lakini jibu lao likawa rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun, Mola wetu mlezi anajua kwamba hakika sisi tumetumwa kwenu, tumetumwa kwenu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ukhti Asim. Okay, leo tunaendelea hapa aya ya 17. Then vijana hawa mitume hao watatu waliotumwa katika kijiji, tulisema mitume, mtu anayelingania katika dini ya Allah hakuna kuoneana wivu. Ah, wewe unakubalika sana bwana, mbona umepata wafuasi, mimi ndo nimekuja juzi. Katika dini hakuna kuoneana wivu, bali wote tunakuwa na formula moja kuifikisha dini. Wama alaina, jibu lao kubwa waliolisema watu hawa wakasema, wama alaina illa albalaghul mubin, wama alaina illa albalaghul mubin, na hatukuwa sisi, wama alaina, na hatukuwa sisi illa albalaghul mubin, wala si juu yetu ila kufikisha ujumbe ulio wazi. Naipenda sana hii aya, wama alaina illa albalaghul mubin, wala si juu yetu ila tu ni kufikisha ujumbe ulio wazi. Kuna vitu viwili hapo, kuna balagh. Balagh maana yake ni kufikisha, kufikisha. Okay, mimi naweza nikakufikishia bwana, kitu hichi hakifai. Sisi ni wafikishaji tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kukiongeza kitu Akiongoza kitu kile ndo anakipa neno kuwa na kinakuwa. Kun fayakun inatumika pale ambapo wewe tayari ndani ya moyo wako umeikubali, umeamua kuaccept hiyo kun fayakun, kwamba kuwa na inakuwa, ufanikiwa ukafanikiwa, ni kwa sababu ya wewe pia ndani ya moyo wako umeamua kuanza na umeamua kutafuta mafanikio, then Allah subhanahu wa ta'ala ndio anakuwekea kun fayakun. Kwanza balagh, ufikishaji. Ufikishaji. Baada ya ufikishaji, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakwambia kun, kuwa na kikawa. Unatakiwa uanze kufanya jitihada, kisha ndo kinakuwa. So hawa mitume wao hawakusema tu waingie kwenye kile kijiji kisha wasio balagh. Wao wanajua tunafikisha, lakini ile kun fayakun inafika, itawaingia hawa moyoni baada ya kuwa sisi tushafanya jitihada. So fanya jitihada pia, alafu matokeo hayo mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Balaghun, mfikishaji. Unajua pia matokeo, tukiongelea matokeo, matokeo hauyapati kwa kuwa labda wewe ni bora, yani kwa kuwa labda wewe let's say wewe you are smart, unapendwa na watu, basi mimi nitapata matokeo. Au let's say wewe ni tajiri ndio unataka kitu fulani kitakuwa. Hapana, matokeo huwezi ukayapata kwa design hiyo. Au labda let's say basi kwa kuwa mimi nafanya kitu, mimi naswali sana, basi nitapata matokeo. You see? Let's say unaona unahitaji mke, let's say unahitaji mke. Basi mimi naswali sana, kwa hiyo nitampata mke mwema. Chukulia mfano huu. Matokeo yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Matokeo yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akihisi unahitajika kupata matokeo mazuri, hapo ndo ataitia kun fayakun katika maisha yako. Unaweza ukawa unaswali sana lakini mzinifu, alafu unahitaji mke mwema. Unahitaji mke mwema, tayari Allah ashaika azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika, mzinifu hataoa isipokuwa mzinifu mwenzake. So matokeo yanahitaji ijtihadi katika kile kitu haswa ambacho unachokihitaji wewe. Kwanza ukahakikisha kwenye nafsi yako wewe ni msafi katika kitu hicho, Allah ndo atakupa matokeo. So mitume hawa wao walipofika katika kijiji hicho wakafikisha kitu balaghun, ufikishaji. Sisi wote ni balagh, sisi wote ni balagh, wafikishaji. Balaghul mubin. Balagh ina maana ya mfikishaji. Wama ana illa albalagh. Mtume pia alishasema hicho kitu. Sisi sio, mimi sio lolote isipokuwa ni mfikishaji tu. Baada ya hapo Allah ndo subhanahu wa ta'ala atatia muongozo katika moyo wa yule anayefikishiwa. Lakini kuna kitu kingine, sio tu mfikishaji. Elewa haya hii. Balagh, mfikishaji, alafu kuna mubin, ulio wazi, ufikishaji ulio wazi. That's why tumesema Quran inahitajika utafsiri kidogo kidogo. Quran ni tofauti na vitabu vya wasomi, yaani kitabu chochote kile. Oh, kuna mtu aliwahi kuniletea kitabu akaniambia, mwalimu, hichi ni kitabu cha tauhid, nahitaji uwafundishe watu tauhid, watu hawana tauhid moyoni, si nini. Kitabu chenyewe alichoniletea mimi sikijui kwa kweli, hata niseme muongo. Kitabu hichi ndani kitamfundisha mtu maisha na nini, kwa kitumie hichi. Sikijui sasa. Haukijui, na maana hauna tauhid. Sio kwamba sina tauhid, ni hicho sikijui. Kuna vitabu vya wasomi, alafu kuna kitabu wanachokitumia wasomi. Kitabu gani ambacho wanakitumia wasomi? That is Quran. Hii Quran ndo kitabu cha wasomi. So ukifahamu Quran kiundani, kila aya ukaifahamu vizuri, inakutosheleza kiimani, inakujenga kiimani, kwa sababu hichi ni kitabu. That's why kwenye hichi kitabu ndo kitatungwa kitabu cha tauhid ambacho cha shekhe fulani, cha shekhe fulani, lakini vyote hivyo vimetolewa maneno katika Quran kukuongoza wewe, lakini maneno yake yametoka hapo hapo ndani yako. Sio kwamba ukiwa kitabu fulani ukijui it means wewe hauna tauhid. Sio ajabu kusema hujui kitu, lakini Quran imebeba vitu vyote hivyo. Balagh, balagh ni mfikishaji. Sisi ni wafikishaji tu, kila mmoja ni balagh. Alafu almubin, almubin ni ufikishaji ulio wazi. Hichi ndio kitu ambacho pia watu wengi huwa tunakwama katika ufikishaji ulio wazi. Tukiongelea mubin, tumesema Ukiweke kitu wazi, yaani ni unatenganisha, kutenganisha haki na batil, umevichambua, umevifanya hivi. Hiyo ndo ufikishaji ulio wazi. So unaweza ukafikisha lakini usiwe wazi. Unaweza tu ukawa mfikishaji, ana albalagh, mimi ni mfikishaji, lakini hujatumia uwazi katika maneno yako. So tujifunze kitu hicho, ili pia katika ufikishaji wetu tutumie vitu hivi viwili vyote, hakikisha vinakuwa sehemu moja. Okay, balagh ni nini? Balagh ni ufikishaji. Nikisema nafikisha kwa kutumia hisia, okay? Nimefikisha mche Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Allah amesema tufanye ibada, hapo nafikisha. Okay? Nafikisha. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa Halima. Hapo nafikisha. Lakini almubin, mubin ni kusema kwa vitendo. Sasa practice, umemwonyesha yule mtu vitendo vya yeye kufanya, ufikishaji ulio wazi. Wazi it means sasa muonyeshe njia. Hiyo ndio kitu ambacho pia mimi huwa nafanya. Tunaweza tukahusiwa subra. Okay. Tutakuwa tuwe na subra, fasbir, tuwe na subra. Lakini mtu ajui namna ya kuwa na subra. Sasa subra it means basi inatakiwa tu niwe mpole, nitulie. Hiyo ina mwisho, ina mipaka, inavuka. Lakini okay. Subra, ukitaka kuipata subra basi fanya hivi na hivi na hivi. Hiyo ndio mubini. Na huu ndio ufikishaji unaotakiwa. Wama ana illa albalaghul mubin. Wala si juu yetu ila kufikisha ujumbe ulio wazi. Je, unatumia uwazi? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah amesema tuswali, Allah amesema tufunge. Je, wewe unafanya hicho? Moja ya mashehe, najua katika dawa, katika kufikisha dawa ulimwengu wa sasa hivi kamera zimeenea sana. Haujachelewa sana Hanifa, haujachelewa. Moja ya mashehe aliwahi kuulizwa, bwana shekhe, I think Ibn Baz nadhani kitu kama hicho, Allah mrehemu, aliwahi kuulizwa, shekhe, unatuambia sisi tusitumie kamera lakini picha haifai, lakini mbona wewe tunakuona kwenye mitandao, tunaona picha yako inawekwa pale na kauli inasema. Shekhe akaanza kutokwa na machozi. Kama nitakuwa nimekosea, I think kama sio Ibn Baz basi Ibn Fauzan. Akaanza kutokwa na machozi, akasema mimi nasema qala Allah, wewe unasema mimi. Mimi nakufikishia wewe kwamba amesema Allah, wewe unaniambia tena mimi. Mbona wewe hivi? Hivyo ni vitu pia watu wanavijaji. Kitu kinaitwa mubin, uwazi. Uwazi ni vile wewe pia unakifanya kitu hicho. Lakini ulimwengu ukiangalia dawa inafikishwa kwa Instagram, inafikishwa kwa TikTok, watu watakuwa waelimika kwa njia hizo. Bado utarekodi clip, itatumika picha yako. So kuna kufikisha, hiyo ni Allah kasema. Alafu kuna mubin. Hili mubin ndo I can say hili ndo muhimu zaidi. Yaani hivi vyote vinatakiwa vishirikiane katika kufikisha kwako. Kuna balagh na kuna mubin. Hivi vyote vitumie katika kufikisha kwako. Mfano, let's say naweza kuelezea nilivyokuwa niseme naelezea Yasin. Leo tutasoma suratu Yasin. Yasin imeteremshwa Maka. Hii sura ina aya ngapi? Okay. Nimefanya uwazi. Lakini kufikisha yangu mimi sijatumia kabisa ile balagha. Hivyo vyote vinatakiwa vishirikiane. Vikishirikiana vinaleta taswira nzuri. Usiseme tu kama nitakuwa basi mimi nitaswali tu na sitofikisha. Okay, umefanya njia ya uwazi, it means wewe umefanya vitendo, lakini balagha, ufikishaji hauna. Hivyo vyote viwili unatakiwa uwe navyo. Oh, let's say baadhi ya watu lakini katika kulingania unakuta anakufuata anakuambia, Sheikh, kufuga nywele ni haramu. Yeye amemaliza kaondoka. Wama ana ila albalagh, mimi sio ila ni mfikishaji. Mfikishaji wako Ni nonsense. Yaani ufikishaji wako wewe, hata wewe mwenyewe tu ukifikishiwa hivyo huwezi ukafuata. Yaani kama vile umeenda kuongea na mtu ambaye sasa umemkejeli, badala umfikishie umemkejeli. Haujatumia uwazi, haujatumia hiyo balaghul mubin. Hauwezi tu kumwambia mtu ah, wewe hichi haramu. Then ah, mimi nishakwambia, utajua wewe. Eh, huyo ni paka. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ibn Hajar. So fikisha pia kwa balaghul mubin. Ufikishaji, kufikisha ujumbe ulio wazi. Baada ya watu hawa kufikisha ujumbe huo, wao walijibu nini? Watume wa Allah subhanahu wa ta'ala wamefikisha. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Wewe hauwezi ukamuongoza anayemtaka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza mtakaye. Wewe fikisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfikishia baba yake mdogo, lakini baba yake mdogo mwisho wa siku akafa kafir. Hauwezi ukamuongoza anayemtaka. Umemfikishia, basi Allah ndo anaongoza nyoyo. Kuna watu ambao wao hata wakafikishiwa vipi hawawezi kuongoka tena. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ameshaweka kwenye Qur'an, tabbat yada abi lahabin wa tab, imeangamia mikono ya Abi Lahab na yeye pia ameangamia. You see? Na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ikabaki directly kwenye Qur'ani, ameangamia na hajawahi kutubia, japo imeshuka mwanzoni mwanzoni sana kauli hiyo, Uislamu unaingia, lakini kuanzia pale Allah ameishusha Qur'an, na ili ufahamu kauli za Allah subhanahu wa ta'ala ni za kweli, hajawahi huyo Abi Lahab kukubali tena Uislamu. Kwa nini? Allah alishamfungia hapo, umeangamia mikono yako na wewe pia umeangamia. So kwamba aje atubie, it means aya hiyo ifutwe. Mtu yule Allah ameshamblock pale. So balaghul mubin, ufikishaji ulio wazi. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anatia ndani yake kun fayakun, kuwa na kitu kinakuwa. Wewe unahitaji jitihada, wewe fanya jitihada, tafuta asbab, alafu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ile jitihada yako uliyoifanya ndio anatia kun fayakun ndani yake. Oh, subhanallah. Pole sana headset. Pole Umu Halim. Haya, sisi tunaendelea. Okay, watu wale baada ya kufikishiwa na wajumbe kuwajibu jibu hilo wakasema, qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu la arjumannakum wa la yamassannakum minna adhabun alim. Wameshafikishiwa ujumbe. Unajua kama tulivyosema binadamu hapendi kuambiwa kitu, yani nikupangie tu. Wa alaikum salam ukhti Nusra, nikupangie tu bwana, bwana wewe, hebu mfano tu naomba hicho kikombe nikupe mimi mtumwa wako. Mwanadamu ameumbwa hivyo, yani mwanadamu hapendi kutumwa, hapendi kupelekwa. Mwanadamu hapendi kuambiwa kitu, fanya hichi, kuna kitu unanilipa. Huyo ni mwanadamu alivyoumbwa, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua mioyo yetu alivyoiumba. Walipofikishiwa ujumbe huo, walichojibu wakasema, inna tatayyarna bikum, sisi tumeamua kuwa nyinyi ni wakorofi. Yani sisi tumeshaona nyinyi ni wakorofi. Sasa nyie mitume nyie mliotumwa mnazidi kutushinikiza hizo aya zenu. Inna tatayyarna bikum, sisi tumeshaamua nyie ni wakorofi. La in lam tantahu la arjumanna la in lam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim. Sisi tumeshaona nyie ni wakorofi, ikiwa hamtaacha basi kwa yakini tutakupigeni mawe. Sio kwamba tutawaacheni, tutawapigeni mawe na mtapata adhabu chungu kutoka kwetu. Kwamba nyie mmetumwa sasa, inna tatayarna bikum, sisi tumeona nyie ni wakorofi, na hii ni asili ya mwanadamu. You know what? Mwanadamu anataka aone kitu unachompa kinampa faida. Okay? Mwanadamu, okay, mimi mnaeleza Uislamu, nitapata faida gani? Anaangalia faida. So, yani maana hii aya ilivyotafsiriwa, hatujaona zuri kutoka kwenu. Mnaweza mkatupatia kitu gani kizuri? Na hiyo sio lengo la Uislamu. Uislamu haujaja kukuangalia kukuinua kiuchumi wewe. Uislamu haujaja kukujulia afya yako. Uislamu haujaja kukufanyia hicho. Inna tutayarna bikum. Ila nielewe vizuri hapa. Uislamu Umekuja kukueleza ukweli. Hawa mitume waliotumwa hawajaja kujali labda wewe utakula nini, wewe utafanya, wewe utakuwa tajiri kiasi gani. Mitume amekuja kukueleza kusudio la maisha yako, na ukipata kusudio hilo, hapo utaipata faida. Lakini ukiangalia faida katika Uislamu unaupoteza Uislamu wenyewe. So subhanallah. Unajua, so tusitumie ile kauli kwamba unamlingania mtu kuingia kwenye Uislamu then unajua bwana, Uislamu ukiingia kwenye Uislamu bwana, Uislamu ni sehemu nzuri sana ya kupunguza mafuta. Utapungua mafuta kwa sababu tunafunga sana Jumatatu na Alhamis. So karibu sana kwenye Uislamu kwa sababu utafunga pia Ramadhani, it means utapungua. Uislamu haujaja kukupa faida, haujaja kuangalia wewe usiangalie faida kwenye Uislamu. Pata kusudio lako la maisha na faida utazipatia huko ndani. Kusudio la maisha ni nini? Kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani yake ndio utakutana na hivyo vyote. Hicho ndicho Uislamu kilichokuja kutufikishia sisi. So watu hawa waliwaona mitume wakorofi. Inna tatayyarna bikum, tumeshawaona nyinyi ni wakorofi, hamna faida yoyote, mnatupa nini? La illam tantahu lanarjumannakum, ikiwa hamtaacha basi tutawapigeni mawe. La illam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim. Na hii kumpiga mawe it don't say sio kwamba tutawaua, kwamba mkiwa hamsikii sasa tutawaueni, yani kwamba tutakuwa tukiwafukuza na mawe. You know, tunamlaani shaitani. Ukienda Maka kufanya ibada ya hija au umra, kuna mahali unaenda unatupa mawe, see? It means pale unampiga shaitani na vile vimawe. Hiyo ni sehemu dhahiri iliyowekwa na ni kwa sababu maalum. Sehemu ile unapopiga na mawe, it means unamlaani shaitani, sio unamuua shaitani. So lanarjumannakum, tutawapigeni mawe. It means kila mkija ukinifuata upande wangu na kuweka tu utoke uende huko pengine. So tutawafukuzeni na mawe, lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabu. Na mwisho wa siku mtakuja ikiwa hamwachi, tutawapa adhabu chungu zaidi. This is the way ambavyo majibu waliokuwa wakipewa hawa waliokuwa wakifikisha hiyo dawa, wao sio isipokuwa ni balaghul mubin, wafikishaji. Na kwa design hii sio wao walio wa kwanza. Unajua kwenye Nabii Nuh alikuwa akipigwa mawe mpaka anazimia, alikuwa akipigwa mpaka anazimia. Katika manabii Allah ambao natamani sana kukutana nao, mojawapo ni huyu Nabii Nuh. Maana huenda nimemuonea sana huruma. Wengine walikuwa wababe wababe. Sasa Nabii Nuh, Musa unajua mbabe, lakini Nabii Nuh alikuwa analalamika sana kwa Allah, anaelezea shida zake kwa Allah. Nimelingania usiku na mchana, sijazidishiwa chochote isipokuwa ni kipondo na kunikimbia. So hiyo ilikuwa ni mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa mitume wake. So hiyo yote sio kwamba wao wanaacha kulingania. Allah amesema baada ya wao kukadhibishwa wawili, Allah akatuma watatu. Allah akatuma watatu. Tunasoma Suratu Yasin. Hii ni Suratu Yasin, tunaendelea na kisa Ukhti Hanifa. Okay. Allah akatuma watatu, lakini naye kaja na lengo hilo hilo la kulingania kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jibu ambalo waliwajibu hawa, wao wameambiwa tutapigwa mawe. Jibu gani ambalo wao walilitoa kwao? Wao wakasema mitume hawa, qalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Wakasema ukorofi wenu mnao wenyewe, yani ukorofi sisi hatuna ukorofi, ila ukorofi mnao nyinyi wenyewe. A in dhukirtum, ni kwa kuwa mnakumbushwa, yani sisi kuwafikishia tu ndio inakuwa hayo. Bal antum qaumun musrifun, ama nyinyi ni watu waliopindukia mipaka, yani nyie subhanahu subhanallah. So qalu ta'irukum ma'akum, angalia jibu ambalo anatakiwa kujibu Muislamu. Muislamu kitukano unafanyaje? Allah subhanahu wa ta'ala hajaweka majibu mabaya kwa Muislamu, bali hayo majibu mabaya ameweka kwa upande wa kwa wasiokuwa Waislamu. Hawa walisema qalu tairukum ma'akum, ukorofi wenu mnao wenyewe. Ma'akum, ukorofi mnao wenyewe, sio qalu tairukum bikum. Tairukum, nyinyi ndio wakorofi. You see, ukiambiwa wewe ndio mkorofi, it means yani wewe tena hapo hata kama ni kesi unafungwa, lakini ukorofi wenu mnao, it means ni kitu ambacho kinaondolewa. Okay, ni kitu ambacho kinaweza kuondoka. Hii pia ni hekma ya Qur'an, namna majibu yanavyotakiwa kurejesha. Qalu ta'irukum ma'akum, ukorofi mnao wenyewe. Ukorofi, wa alaikum salam brother Rashid. Ukorofi huo, ukorofi mnao wenyewe, mkiamua mnaweza mkauachia. Nyie sio wakorofi, nyie pia ni wakorofi? Hapana, ma'akum sio bikum, nyinyi ni wakorofi. Mnao ukorofi wenu mnao wenyewe. Yani in dhukirtum ni kwa kuwa mnakumbushwa tu, yani hamtaki kubadilika, yani maisha yenu nataka yabaki pale pale, ulichoamini ndio kibaki kuwa hicho hicho, hamtaki mabadiliko. Nyinyi ndio mnajua mliokuwa nayo katika mioyo yenu. Yani subhanallah. Oh, Tanzania yangu. Okay, tunaweza kuendelea. Wamekata umeme, subhanallah. Go and look. Angalia nini nje. Okay. Okay. Haya, na imani si screen inaonekana hapo. Afwan. Qalu ta'irukum ma'akum. A in dhukirtum, ni kwa kuwa mnakumbushwa, bal antum qaumun musrifun. Akimaanisha ukorofi wenu mnao kwenye akili zenu, ukorofi wenu upo kwenye akili zenu, yaani nyinyi sio wakorofi, ila ukiamua kuutoa, mtu kukuita mjinga sio kwamba mjinga ni tusi, lakini unaelimika, ujinga unaisha. Si qalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum, kwa kuwa tu mnanasihiwa hamtaki kubadilika, bal antum qaumun musrifun, ama nyinyi ni watu ambao mmechupa mipaka. Yani Muislam jibu unatakiwa kurejesha kwa mtu wa ibadu rrahmanu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahilun qalu salam, wanapokutana na watu wajinga jibu lao huwa ni la amani sana, sio unarejesha vile alivyokupa. Amekupa tit for tat na wewe unarejesha tat for tit. Okay. Bal antum qaumun musrifun, ama nyinyi ni watu waliopindukia mipaka. Hii kupindukia mipaka ni watu ambao wao tayari imani zao kubwa zimeshaelekea sana kwenye shirki, yaani mtu imani yake yote yeye, subhanallah, yaani hakuna anachoamini akiambiwa cha kweli. Yeye anaamini tayari mimi nimelogwa, fulani yule pale ndo kanifanyia hivyo, lakini ukimwambia kwamba vyote hivyo ni kadari ya Allah hawezi kuamini. Wameshapindukia mipaka, na hii ni hali ambayo pia hata Waislamu wanateswa nayo. Unajua kuna mtu anakuwa ni Muislamu lakini subhanallah, matendo yake yote kwa kuwa ameshapindukia mipaka, yani ni Muislamu lakini kinachomtesa yeye tayari ameshawahi kwenda kwa mganga, hicho kitu hawezi kukiacha, au ameshaanza kubeti, imeingia kwenye damu, anaona hii siwezi kuacha tena. Qaumu musrifun, kitu ambacho mtu umeshapindukia mipaka. Okay, tumebakia na dakika 7. Oh. Lakini angalia maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin, na akaja mtu mbio kutokea upande wa mbali wa mji. Katoka mtu, just imagine, Allah alituma manabii wawili wote wakakataliwa, Allah akatuma watatu. Ha, watatu naye akakataliwa. Wajaa rajulun min aqsa almadina, akatoka mtu upande wa mbali wa mji huko mabondeni. Qala ya qaum, akasema enyi watu wangu, ittabi'u almursalin, wafuateni hawa waliotumwa. Walitumwa watatu, alafu bado tena Allah subhanahu wa ta'ala amewaletea tena msaada. Huu msaada wa mtu watatu. So katika kila kitu kuna mtume hapo, kuna mtume, kuna disbelievers, alafu kuna believers. Mtume Ambao makafir alafu na walioamini. Katoka mtu mbali sana. You see, ni mtu mmoja kulingania kwao kote huko amepatikana mtu mmoja, katokea tena mbali. Allah anasema min aqsa almadina, upande wa mbali wa mji. Aya hii inaanza mwanzo nini kule kisa hichi kinavyoanza, wadhrib lahum mathalan ashab alqarya, wapigie mfano watu wa kijiji. Kijiji, qarya, watu wa mji maalum. Huyu anatoka mbali na mji. Unaona msaada wa Allah ulivyo. Huyu anaamini ametoka mbali, hajawaona hata mitume, lakini that's why akasema oh, nabii hakubaliki kwao. Yaani wale waliokuwepo pale vile huenda walikuwa bize na masoko yao, walikuwa bize na mambo yao, akifikiwa kulinganiwa anapiga mawe. Lakini ametoka mtu nje ya mji, kulikuwa hakuna Insta, hakuna TikTok, hakuna chochote, yeye ndo akaja akaamini, kisha akafikisha ya qaum. Ametoka mbali. Allah anasema wajaa min aqsa al, ametoka mtu mbio, anakimbia kutoka huko, alafu alipofika pale hajasema ya al-kufar, enyi makafir. Je, mtu akimtukana mtume wako it means na wewe pia unatakiwa useme ni kafir huyo mtu? La, ya qaum, enyi watu wangu. Mtu hawezi kuwa kafir, hawezi kumuita kafir kisa anamtukana mtume. Bado ittabi'u almursalin, wafuateni hao waliotumwa. Allah hakuna vitu pia ametupa kama hekma. Wajaa rajul, jina lake ni rajul, mtu. Min aqsa almadina, mji wake umefichwa, umri wake umefichwa. Kwa nini? Havina maana, havina maana. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutuonesha hekma, hekma ya kuzingatia point. Yani, oh, kwanza sasa alikuwa ametoka mji gani huyu mtu akaja mpaka anaamini? Point, zingatia point ambazo ni za muhimu sana. Yale ambayo sio ya muhimu yatajaza tu akili, medula oblongata itafifia. So watu wa mjini walikuwa mbize, lakini ametoka mtu mbali ya mji, yeye ndo akaja akamwamini yule mtume. Rajulu yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin, enyi watu mfateni hao waliotumwa. Huyu ni mtu ametoka mbali, mitume walikuwepo pale. Nitakuwa ufahamu pia mitume wao, mitume ni sawa tunaongelea jua, muumini ni sawa tunaongelea mwezi. Hivi vitu viwili vinaweza kuwa sawa. Oh. Vinaweza kuwa sawa. Afwan, let me hide this. Oh, naonekana. Oho, leo. Okay. Kama vile tunaongelea mtume na muumini ni sawa na jua na mwezi. It means jua lenyewe lipo kamili, jua lipo kamili, lakini hiyo mwezi unakuwa una hatua ndogo ndogo. Mwezi una mwezi wa kwanza, si mwezi pili, ndio inaanza kuwa mkubwa. Okay, jua linatumika kuupa mwezi nguvu. Jua linatumika kuupa mwezi nguvu. Utaona oh, okay, bado tunamalizia nadhani bado dakika moja. Utaona lile jua linavyozunguka ndio mwezi unazidi kuwa mkubwa. Let's say la shamsu yambaghi laha, Allah anasema mbele tutakuja kuzisoma hizo aya, lakini ndio mfano huo. Muumini na mtume mfano wake hauwezi ukawafananisha. Mtume yeye anasambaza nuru mpaka muumini anakuja kumwamini. Insha Allah, Allah akipenda, kesho tutakuja kuendelea na kisa hichi hichi. Leo kwa sababu umeme umekatika na da ni joto kwa kweli. Isije kanitoa kwenye mood. Tayari naona ishaanza kuyeyuka. Leo tusimamie hapa insha Allah. Kesho tutakuja kumalizia kisa hichi na tuendelee katika kipande cha mbele cha aya hii. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Oh, mashallah, shukran pia. Allah akipenda.